Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na tumekutana kupea taarifa zote ambazo zinatrend kwenye mitandao ya kijamii. Sasa Fahyma bana, washauri wengi hapa wamejitokeza na watu wengi wanamwambia kwamba wewe ili uweze kukonda inabidi Rayvanny aanze tena shughuli yake, maanake Rayvanny amtafutie mwanamke mwingine. Na hapa ukiangalia Fahyma amekuja kumjibu shabiki mmoja ambaye amemwambia kwamba ili wewe uweze kupungua kama zamani ambavyo nataka. Anakwambia mwaka 2020 Fahyma alikuwa na kamwili kamoja safi, alikuwa na tumbo kama la Yami, lakini sasa hivi tumbo lake ni kubwa. Amejaribu kila njia wala aweze kupungua, lakini imeshindikana. Sasa anaamua sasa kuuliza mashabiki afanye nini ili aweze kupungua, afanye nini aweze kurudi kama ambavyo alivyokuwa. Mashabiki wanamwambia hakuna kitu kingine, yani ili upungue inabidi Rayvanny aanze kukupiga matukio kama ambavyo alikuwa anakupiga zamani. Kaposti hiyo picha safi kweli kweli. Ukiangalia kavaa vinguo vyake vyeusi, kapendeza, mtoto yuko safi, tumbo safi, na akasema kwamba baki 2020 jamani, nimejaribu kupungua imeshindikana. Kila nikijaribu kufanya diet kuna muda nasikia harufu ya chipsi yai kwa Mpemba. Kiukweli kuishi Tanzania ni changamoto sana. Utajibana mwenyewe kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini sasa kuna hili shetani linakuja linakwambia twende ukale, kwamba kuishi Tanzania ni kazi kweli kweli, unajibana toka asubuhi mpaka jioni usile, lengo lako ni ku balance diet, yani uwe unakula hata mara moja kwa siku, unakunywa tu maji, lakini mwisho wa siku wenge au njaa inakuja inaanza kutamanisha kula vitu vitamu. Huyu akaja kumwambia kwamba kupungua hivyo inabidi chui aanze kukuletea tena watoto wa kike, utapungua. Lakini Fahyma akamwambia kwamba wala haisaidii hiyo, yani hiyo wala haisaidii, yani sijui kitu gani kipya tena kifanyike. Kwa hiyo yeye Fahyma anakwambia hata Rayvanny akianza kuleta wanawake haitomsaidia kupungua. Huenda sivyo ameshazoea ile hali ya kwamba unajua wanaume wanakuaga hivi wanakuaga vile, kwa hiyo ameshaizoea. Kwa hiyo anaona hata Rayvanny akimletea mwanamke mwingine hataweza kupungua, atabaki vile vile tu, stress ameshazizoea. Kwa hiyo anamwambia kwamba hiyo haisaidii mimi kupungua. Kwa sababu kwamba nimejaribu mimi yote my wife yamenishinda, nimejaribu gym nikahisi na komaa tu, nimejaribu diet nikaona siku zangu zinavurugika, yani nimeamua liwalo na liwe, kama ni kunenepa acha ninenepe tu, lakini kwa upande wangu mimi nimeshindwa. Huyu hapa kumwambia kwamba chui anapenda nyama, wewe jichanganye ukonde. Rayvanny anapenda minyama nyama, wewe jichanganye tu ukonde utaona. Lakini Fahyma akaja akacheka kweli kweli, akasema kwamba du, haya bana, huyu ni official. Anamwambia kwamba mwamba Rayvanny anapenda minyama nyama, alafu wewe unataka ukonde. Wewe jichanganye. Ndio maana kipindi hicho ulipokonda tu, ulipokuwa mwembamba mkaachana. Wasa kwamba we acha uongo bana, wasa kwamba naye we ni muongo jamani, umejuaje? Njoo nikusaidie kupungua Fahyma. Wasa kwamba kumbe anapenda nyama, wewe umejuaje? Nasema kaview, okay. Wasa kwamba wifi yangu pungua tu, huyu ni Mashalavu. Wasa kwamba we imekuwa ni ngumu sana. Mashalavu akajibiwa na Fahyma kwamba imekuwa ni ngumu sana, nimejaribu kupungua lakini imeshindikana. Wasa kwamba wewe imekuwa ni ngumu, Wasa kwamba wewe mimi kabisa najaribu najikaza, ila kitendo cha kuona wali marage tu na vurugu akili, natamani tena nianze kula. Wanasema kwamba pungua wewe kwanza na hilo shape lako liwe na hilo shape lako Mashalavu, usimwambie sisi mwanamke wetu apungue. Wasema na hapo umetupiga na kitu kizito, ulivyo na kitambi kile, punguza edit jamani. Wanasema kwamba rudi shule my dear, ili uelewe alichokiandika. Sasa unasema kwamba ana kitambi wakati yeye yuko hivyo. Wanasema bora umetukumbusha kuwa wewe ni kisu. Au hapa ni Sishikiki anasema kwamba ni bora umetukumbusha kwamba wewe ulikuwa ni kisu. Fahyma akaja akamwambia kwamba tena kikali kweli kweli. Yani Fahyma anajikubali, ndo maana Watanzania wengi wanakutaka wanaanza kumwambia kwamba tatizo lako wewe Unajikutaga ni mrembo, unajikutaga ni keki wakati ni wa kawaida sana. Watu kukonda ni rahisi, shida ni kwenye kunenepa tu. Nasema Yesu Kristo anarudi, tubuni na kuamini injili yake. Wasema uzazi ni mbaya sana, sijui kwa nini mtu ukitoka kujifungua unafutuka ovyo. Yaani mimi sipendi kiukweli. Ulikuwa mrembo sana ulivyokuwa modo, ungekuwa una date na Diamond wala usingekuwa na haja ya dad. Sema ndo hivyo tu, uko na chui. Diamond mzee wa matukio, mbona ungekondeana mwenyewe? Wasema zege rojo na Pepsi baridi, jamani du, hapo huwezi kukonda, ni kunenepa tu mwanzo mwisho. Nenda jela wiki 2 tu utakonda, kakope madeni ya kausha damu milioni 10 alafu uone kama hujakonda na kunyoka. Nasema jamani, usijali, njoo huku kwetu tukufundishe namna ya kupungua. Baki hapo hapo ulipo, sio uboi pia wewe ni mfupi, so ukiwa kamwili kadogo tena hapana, utakuwa mtoto mdogo. Baki na unene wako huo, ndio itapendeza zaidi, lakini ukisema upungue zaidi ya hapo unazingua. Yaani jamani, serikali iingilie kati, maana mimi nimejaza tu vidonge ndani, nikipungua kilo 2 then kinachofuata naongezeka kilo 5. Sasa ndo nini jamani? Mimi mwenyewe nachukia sana huu unene. Wasikwamba it's not easy. Sio rahisi kama mnavyofikiria kupungua jamani. Haijalishi unatumia nini wala nini, ila kupungua inahitaji muda wa ziada. Inahitaji muda wa ziada. Wasikwamba naona kama vile mambo siyaelewi mimi. Kwa hiyo zamani ndo ulikuwa mzuri hivyo. Zamani ulikuwa mrembo kweli kweli, ulikuwa unavutia. Kumbe umebarikiwa hivyo mwanamke. Umebarikiwa kweli kweli, uko vizuri sana. Kwamba zamani ndo alikuwa mrembo, lakini sasa hivi huyu anasema kwamba ni wa kawaida. Lakini zamani ndo alikuwa mzuri sana. Ni mtazamo wake by the way, na mawazo ya mtu ndio heshimiwe jamani siku zote. Lakini bado wengine wanasema kwamba ni mzuri, ni mrembo, anavutia, ana kila sifa, vitu kama hivyo. Bwana, mimi ni sio mwongeaji sana. Weka comment yako hapo chini na sitapita nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwa kugusa maandishi yandikwa subscribe, baadaye utokea kama kengele unagusa mara moja, maana hapo unakuwa umejihakikisha kabisa kupata taarifa zote ambazo sisi tunakuwa tunakusogezea kila wakati. Mimi naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. Endelea kuenjoy na taarifa zetu ambazo daily tunakusogezea ewe mwanafamilia wa Together Online. See you once you see me again.
Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be. We're gonna be two hearts running